Idd Amin, darasa la 4 aliyewatia adabu wazungu, naye akatiwa adabu na Nyerere. Mwandaji wa historia hii ni Dennis Mpagaze. Msimuliaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Niandikie kwa maoni na ushauri. Idd Amin Dada Oume wa Uganda ni Mwafrika pekee aliyebebwa kichwani na wazungu kama wao walivyotufanyia enzi za utumwa. Dunia ikashangaa, Afrika ikaduwaa, Waganda wakashangilia wasijue baada wenzao ni wao. Kweli, alipowamaliza wageni alihamia kwa Waganda waliofikiri tofauti na yeye. Adhabu ilikuwa kupigana nyundo kichwani wao kwa wao, na wa mwisho alimaliziwa na agents wa Amini. Halafu akaenda kuua na Kagera. Kule alimuua mpaka mkuu wa polisi mkoa wa Kagera, SP Hans Poppe. Nyerere akatangaza vita na Amini. Akamtwanga mpaka kukimbia nchi. Kamanda Msuya, kijana wa Nyerere, akaitawala Uganda kwa siku 3. Historia ikaandikwa. Idi Amini alizaliwa kati ya mwaka 1923 mpaka mwaka 1928. Hakuwa na elimu kubwa, aliishia la 4 tu. Lakini muziki wake haukuwa wa kitoto. Ni mtu alikuwa na kasi kubwa katika maamuzi yake. Hata shule aliona ni michosho tu. Akaishiti na kwenda mtaani kupiga kazi za wanaume, yani vibarua. Mwaka 1946 akala shavu la upishi kwenye jeshi la mkoloni, yani King's African Rifles K. Akiwa kazini, wakoloni waliona hii ni mashine hii, wakaingiza jeshini kwenda kupigana vita ya pili ya dunia. Akiwa jeshini, Amini aling'ara katika michezo mbalimbali kama vile kuogelea na boxing. Aliwahi kuwa bingwa wa ndondi wa uzito wa juu nchini Uganda mwaka 1960 mpaka mwaka 1961. Mwaka 1959 Amini alipata cheo cha warrant officer, cheo kikubwa kabisa kwa Mwafrika katika jeshi la mkoloni. Mwaka 1961 akapanda tena na kuwa luteni. Baada ya uhuru wa Uganda mwaka 1962 Amini alipanda cheo na kuwa captain na mwaka 1963 kuwa meja. Kutokana na utendaji kazi wake uliotukuka, Amini alipanda hadi kuwa commander of the army. Hapo ndipo akaanza kuharibu. Akaingiza vijana wa kabila lake jeshini, akawa na matumizi mabaya ya fedha jeshini na ujana mwingine mwingi sana. Mwaka 1969 akafanya jaribio la kumuua Rais Obote. Uchunguzi ukafanywa, kura zikamwangukia Amini. Ripoti hiyo ilitakiwa isomwe tarehe 25 mwaka 1970 mbele ya Rais Obote ili Amini ashughulikiwe. Usiku likapigwa tukio la kufa mtu. Mnadhimu mkuu wa jeshi la Uganda Brigadier Pierre Okoya aliuawa na ripoti haikusomwa. Nani alimuua sijui. Obote akaunda tume kuchunguza mauaji ya brigedia wake. Pia akaagiza kuwa akirudi toka Singapore apate ripoti ya matumizi mabaya ya fedha kwenye ofisi ya Amini. Wakati huo Amini amepokonywa madaraka yake. Obote alimteua Brigadier Mohamed Hussein kuwa mkuu wa utawala jeshini na Kanali Tito Okello kuwa mkuu wa kambi ya Mbarara. Amini akaachwa kama desk officer, yani afisa wa juu asiye na fungu. Amini akawa hana jinsi zaidi ya kufanya maamuzi magumu kabla mzee hajatoka nje. Januari 25 mwaka 1971, saa 1 kamili asubuhi, akampindua Obote. Darasa la 4 akaenda Ikulu. Dokta akaenda uhamishoni Tanzania. Huyo ndio Amini, Field Marshal mwenye kasi kubwa katika maamuzi. Bila kupoteza muda, Amini akajitangazia kuwa rais wa Uganda na amiri jeshi mkuu na kuunda kitengo maalum cha kutesa na kuua adui zake. Alikiita SRB, yani State Research Bureau. Wakati huo akifanya kazi kwa karibu sana na binamu yake Brigadier Isaac Maliyamungu. Maliyamungu aliaminika sana katika kuwashughulikia waliomsumbua Amini. Aliua mpaka maafisa wa jeshi. Kila mtu alimuogopa huyu bwana ambaye hakusoma hata darasa la kwanza. Kichaa alipewa rungu bwana. Akiwa uhamishoni, Dr. Obote kwa kushirikiana na wakimbizi 20,000 kutoka Uganda walifanya jaribio la kumpindua Amini, lakini likafeli. Moto uliotoka kwa Amini lo ulikuwa pata shika nguo kutoboka, na hisi mpaka shetani kuzimu alicheka. Aliwaua kikatili wanajeshi wengi hasa wa kabila la Obote.
Aliitisha mkutano na wanajeshi wa anga, wote waliokwenda aliwaua. Waliobaki walikimbilia Tanzania. Sio wanajeshi tu, kila alihisiwa kumuunga mkono Obote alikula chuma. Miili mingi ilielea mto Naili. Nchi kavuja damu, maisha yakawa useless nchini Uganda. Askofu mkuu wa kanisa la Uganda, Janani Luwum, akamwandikia barua Idi Amin kupinga unyama anaofanya nchini. Askofu alikamatwa, akajumuishwa na mawaziri wengine wawili, wakatangazwa hadharani kuwa ni wasaliti, wakazawadiwa kifo. Askofu alipigwa risasi ya mdomoni na kifuani akafa. Radio Uganda ikatangaza askofu amekufa kwa ajili ya usaliti. Kanisa likaomboleza. Askofu akazikwa, akaacha mke na watoto 9 wakilia kumpoteza baba yao. Brigadier Isaac akajisifu kwa kuua. Alimuua pia Erinayo Wilson Oriema, IGP wa kwanza wa Uganda. Miaka 8 yote ya utawala wa Amini, Isaac alifanya kazi ya kuua tu. Mwaka 1972 alimkata Francis Walugembe, meya wa Masaka, vipande vipande, tena hadharani, watu wakashuhudia kama Simba na Yanga. Lakini pia alimuua Kung Karumba, mfanyabiashara maarufu, kwa sababu alikwenda kumdai mke wa Isaac aliyeletewa belo la nguo akagoma kulipa. Yaani mtu unakufa kwa kudai chako. Huyu mama naye alikuwa jambazi tu. Baada ya Amini kupinduliwa, Isaac alikimbilia Kongo DR na baadaye alikufa kwa sumu huko Sudani mwaka 1984. Mtu anaua kikatili namna hii, halafu tunaambiwa dhambi zote ni sawa. Yaani dhambi ya mwizi wa kuku na dhambi ya kumua askofu kwa risasi za mdomoni na kifuani ni sawa. Hii dunia hii kweli, aliyeimba dunia simama nishuke hakukosea. Mwaka 1975 majeshi ya Amini yaliingia Tanzania na kuua watu, akiwemo mkuu wa polisi mkoa wa Kagera ASP Hans Poppe, na Amini akatangaza wameua askari wa Kichina wa kukodiwa na Nyerere. Hans Poppe, baba yake na Zakaria Hans Poppe wa Simba, alikuwa Mtanzania Suriama wa Kijerumani. Amini alitangaza ardhi yetu kuwa ni yake, akashusha bendera ya Tanzania, akapandisha ya Uganda. Watu walikufa Kagera, mali ziliharibiwa vibaya, wanawake walibakwa, watoto wasio na hatia waliuawa kinyama na majeshi ya Amini. Askari wa Amini waliwaua na mwingine alipigwa mpaka mdomo ukamwagika, alisimulia shuhuda mmoja kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam. Mwalimu akaona hakuna namna zaidi ya kusitisha ukatili huu. Wakati huo Tanzania ikawa imekaa kimya kabisa, huku simanzi na vilio vikiendelea kutawala kule Kagera. Novemba 2 mwaka 1978, katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Nyerere alitoa hotuba fupi lakini kali. Alisema, tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo, na sasa tutampiga. Vijana wa Nyerere wakaingia kazini. Kama ningemkamata dikteta Idi Amin Dada, ningemchinja chinja kama mbuzi wa kafara, alisema Meja Jenerali Msuya aliyeongoza majeshi ya Tanzania kuingia nchini Uganda wakati wa vita ya Kagera. Kipindi hicho alikuwa luteni wa jeshi. Jenerali Msuya aliudhibiti mji wa Kampala na kumwondoa madarakani Amini, halafu akaitawala Uganda kwa siku 3 akimsubiri aliyetakiwa kuwa rais wa mpito Yusuf Kironde Lule. Lakini sikuondoka Uganda, nikaja kusimamia kuingia madarakani kwa Rais Godfrey Lukongwa Binaisa. Lule alitawala kwa siku 68 tu, alisema Meja Msuya aliyekufa halafu akafufuka. Anasema kwa siku 4 alizokufa aliona sehemu mbili, motoni na mbinguni, na hakuna hukumu. Ukifa mara moja unakwenda unakostahili. Watanzania tulimchukia Amini kuanzia msingi mpaka sekondari. Huko tulimuimba vibaya kwenye mchaka mchaka na kumsoma darasani kama nduli, joka, fascist, shoga, na akifa sisi hatutalia. Tutamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Hapa tulirithi adui wa wazazi wetu, na wakati mzee Jakaya alisema usirithi adui wa mtu. Amini alioa wake 5: Mariam, K. Adroa, Nora, Madina na Sara. Mwaka 1974 alitangaza redioni kuwapa talaka wake zake watatu, Mariam, Nora na Kay kwa wakati mmoja. Ni baada ya kumwona mrembo Nora Kiolabo. Sara alikuwa mnenguaji kwenye bendi ya jeshi. Amini alivutiwa na Sara siku bendi hiyo ilipokuwa ikitumbuiza jeshini. Kama unavyojua wakubwa wakiona bwana, kinachofuata ni utekelezaji tu. Ukubwa una raha zake bwana, ndio maana watu wanatoana roho kuutafuta. Kesho yake Amini alituma chopa kumchukua mtoto. Mapenzi ya Amini na Sara yakazaliwa akiwa bado binti mbichi kabisa wa miaka 19. Sara alimpiga kibuti jamaa yake na kuungana na danga lenye ramani. Kumbe tayari alikuwa na mimba ya Jesse Gita, mnenguaji mwenzake. Zamani waliolewa wadogo, siku hizi wanachezewa wadogo halafu hawaolewi. Siku ya Christmas mwaka 1974, Sara akajifungua mtoto. Idi Amini akatangaza redioni kwamba mtoto yule ni wake na asisikie kelele. Hiyo inaitwa ukipenda boga, penda na ua lake. Mwaka uliofuatia, yani mwaka 1975, kipindi cha mkutano wa OAU, Amini akafunga ndoa na kipusa chake Sara. Ndoa iligharimu euro milioni 2 na msimamizi wa ndoa alikuwa Yasser Arafat. Amin Field Marshal alikata keki kwa upanga kuonyesha ukakamavu. Hakika ndoa ilikuwa mwake sana. Amini alimpenda sana Sara na alikimbia naye Libya na baadaye Saudi Arabia. Walikuja kutengana mwaka 1982 pale Sara alipokwenda Uingereza na kufungua mgahawa na saluni ya nywele. Alikwenda na mtoto wake wa kiume Faiza Wangita. Sara alifariki mwaka 2015 kwa ugonjwa wa kansa. Tabia ya Amini isiyotabirika ilileta mtafaruku mkubwa wakati wa utawala wake. Alikuwa na hasira za karibu mno, lakini mchangamfu sana. Yaani umbali kutoka kwenye uchangamfu mpaka kwenye hasira ulikuwa mfupi mno. Ilikuwa vigumu hata kuchukua tahadhari. Hakuna alijua Amini angeweza kufanya nini ndani ya dakika chache zijazo. Gazeti la Times lilimuita binadamu wa ajabu mwenye moyo mzuri. Alipenda Waganda wafaidike na rasilimali zao kwa jasho la wengine. Agosti 4 mwaka 1972 aliwafukuza Waasia wa India na Pakistan takriban 60,000 na kuitaifisha biashara zao na kuwapa Waganda. Aliwaruhusu Waganda kuvamia mali zao, aliyekataa kifo kilimuita. Waasia wakaondoka, uchumi wa Uganda ukaporomoka. Mlemavu Wandera Maxine alimtukana Amini mbele ya watu kwa sababu ya uchumi kuporomoka. Angalia, hatuna bidhaa madukani, halafu unajiita rais, son of bitch, alitukana Wandera. Bodyguard wa Amini akainua pistol amshuti. Amini akamkataza. Shoot me! Wandera aling'aka. Amini na watu wake wakaondoka zao bila kutia neno. Siku tatu baadaye Wandera alionekana kwenye gari la jeshi. Sijui ndo alikwenda kupongezwa, sifahamu. Jioni, Radio Uganda ikawatangazia walemavu na wenye shida wote kwenda vituo vya polisi ili wapelekwe Jinja kupewa chakula, ajira na nyumba za bure. Asubuhi iliyofuata, vituo vya polisi Kampala yote vilijaa walemavu. Wakapakizwa kwenye magari ya jeshi kama korosho za Mtwara na kisha kuelekea Jinja. Walipofika Jinja, walibinuliwa kwenye mto Nile na kuwa kitoweo cha mamba. Hakika ulikuwa ni ukatili wa kinyama sana. Kelele za walemavu mjini Kampala zikaisha. Hii inaitwa kuondoa kero kwa kutumia kero. Wakati wa utawala wake Amini alipiga marufuku dini za kilokole nchini kwa sababu yalihusishwa na CIA. Akaruhusu Uanglikana, Ukatoliki na Uislamu tu. Lakini Askofu Kasimir Daniel Nyimbirima maarufu kama Kazimil waliendelea kusali. Amini akazipata taarifa. Mwaka 1978 wakakamatwa na kutupwa rumande. Walikula mkongoto balaa. Kazimil anasema huko walishuhudia watu wakifa live. Yalikuwa ni machinjio kweli kweli. Kwa muda waliofungwa pale walionajua kipindi wanakwenda kutupa maiti za wafungwa wenzao nje. Siku moja Kazimil na wenzake wakaitwa na Amini. Wakajua saa ya kufa kwao imewadia. Amini akawaambia, nimefuatilia kesi yenu kwa kina, nimegundua nyie sio CIA. Lakini kwa nini mlikiuka amri yangu? Mnanijua mimi nyinyi? Kazimili akajibu kwa haraka, nakujua wewe. Wewe ni Field Marshal Idi Amin Dada, Commander in Chief wa Uganda Army, Life President wa Republic of Uganda, Conqueror of the British Empire, Chairman wa OAU, na wewe ni jogoo ya Afrika. Idi Amin akasema, haha, Wewe ni mtu safi kabisa. Unatakiwa sasa kujiunga na Uislamu ili ukazitumia akili zako kwa manufaa. Nitakupeleka nchi za Uarabuni ukajifunza mafundisho ya Kiislamu. Unajua hiyo Biblia ilitengenezwa ili kusambaza propaganda za kibeberu na Kiyahudi. Haifai, alisema Idi Amini. Kazimili akasema nitaliombea hilo ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Halafu Kazimili akamuuliza Amini kama anaweza kumwombea. Amini si akakubali. Akamwambia piga magoti sasa. Amini akapiga magoti. Mtumishi wa Mungu kwa kupata sifa huku midadi ya maombi ikempanda, akapiga maombi ya kufa mtu na wengine wakapiga picha zikasambazwa dunia nzima. Kazimili akimwombea President for life. Chezea we. Kazimili akatoka machinjioni salama. Akarudi nyumbani na kuunda kikundi cha maombi, akakiita Abatume, yani watume. Wakaingia mafichoni, wakafunga na kuomba kwa miezi na miezi. Ufalme wa Amini ukapinduliwa, Uganda ikiwa huru. Abatume wakahubiri injili kila kona ya Uganda. Kazimili amefariki mwaka jana tu hapa. Mpaka Amini anaondoka madarakani, aliwachukia sana wa Israel. Unajua kwa nini? Januari mwaka 1971, Israel ilimsaidia Amini kuijenga Uganda kwa kupeleka maengineer, matechnician na wataalamu wa kijeshi. Lakini Amini alipoiomba Israel imsaidie msaada wa kijeshi akaivamia Tanzania, wakamnyima. Amini kwa hasira mwaka 1972 aliwatimua wa Israeli 500, Gaddafi akamsaidia. Amini alivyosikia magaidi ya Kipalestina wameiteka ndege iliyokuwa na Wayahudi, aliwaunga mkono. Ilikuwa hivi, Juni 27 mwaka 1976, ndege ya Ufaransa iliondoka Tel Aviv, Israel, ikiwa na abiria 246 kuelekea Paris na kutekwa na magaidi wanne kutoka Palestina na Ujerumani na kuelekezwa Uganda kwa maelekezo ya Idi Amini. Lengo ilikuwa kushinikiza Israel kuwaachia wa Palestina 93 iliyowashikilia. Pia magaidi wakaitaka Israel iongeze na dola milioni 5 za Kimarekani, vinginevyo kufikia tarehe 1 Julai wangewaua mateka wote wa Kiyahudi. Israel ikajaribu kufanya mazungumzo ya kidiplomasia na Amini, ikashindikana. Zilipobaki siku mbili mateka wauawe, Israel ikaomba walau wavutevute siku mpaka Julai 4. Amini akakubali bila kungamua kama Israel walikuwa wanajipanga kuvamia Entebbe na kuwaokoa watu wao. Basi bwana, shirika la ujasusi la Israel, yani Mossad, likaingia kazini kusaka taarifa kuhusu idadi ya watekaji, aina ya silaha walizokuwa nazo, nguvu ya jeshi la Uganda, mazingira ya Entebbe Airport, gari analotumia rais wa Uganda na konvoi lake, na huwa anatokaje airport. Taarifa hizo walizipata kutoka kwa mateka walioachiwa huru. Kumbuka, mateka wa mataifa mengine waliachiwa wakabaki Wayahudi tu. Kampuni ya ujenzi ya Solel Boneh iliyojenga jumba la kupumzika wageni pale Entebbe walipohifadhiwa mateka ilisaidia kutoa taarifa. Unaona maintelijensia walivyokuwa na akili, eh? Wao hata karai lililobeba zege lina umuhimu. Sisi baada ya ujenzi tunalitupa. Ndege za Israel zisingeweza kusafiri umbali wa kilomita 4000 kutoka Israel bila kunywa mafuta njiani. Israel ikaomba kupita kwenye anga la Kenya na kujaza mafuta pale Jomo Kenyatta International Airport. Kenyatta kachomoa, lakini kwa ushawishi wa Bruce Mackenzie, waziri wa kilimo, Kenyatta akakubali. Ndege za Israel zikiwa na makomando 100 zikatua Entebbe Julai 3 usiku zikiwa na benzi nyeusi iliyofanana na ile ya Amini na Land Rovers. Convoy likaelekea waliko mateka. Walipokaribia jengo la kufikia, askari wawili wa Uganda ambao walijua kwamba Amini alikuwa amebadilisha benzi na kununua jeupe, wakatoa amri ya kuyasimamisha magari hayo. Makomando wa Kiisrael wakawanyamazisha kwa pistol zisizokuwa na mlio, lakini hawakuwaua. Komando mwingine aliyekuwa kwenye gari ya nyuma akawamalizia kwa hofu kwamba wangetoa taarifa kwa magaidi kabla ya kuwafikia. Makomando wakafika kwenye lile jengo la mateka. Moto ukawaka, zikapigwa kweli kweli. Ndani ya dakika 53 tu kazi kaisha. Komando mwenzake Luteni Kanali Yonathan Netanyahu, kaka wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, akauawa. Askari 45 wa Amini wakapoteza maisha. Makomando na mwili wa kamanda mwenzao na watu wao wakasepa. Operation Entebbe haikuwa ya kitoto. Amini aliamka asubuhi akakuta Waisrael wameshakula na kutoa vyombo siku nyingi.
Yaani Field Marshal na mbwembwe zake zote, kumbe alikuwa na intelijensia chenga tu. Nchi inavamiwa, Field Marshal uko usingizi. Ndio maana Nyerere alitangaza kwa kujiamini, uwezo wa kumpiga tunao, nia ya kumpiga tunao, na tutampiga, na kwa kweli wakamtwanga. Idi akaenda kummalizia hasira zake kwa Dora Bloch, yule bibi kizee wa miaka 75, Myahudi aliyesahaulika hospitalini. Dora ni miongoni mwa wale mateka walioachiwa huru na magaidi. Yeye aliachiwa kutokana na hali yake ya kiafya na kupelekwa hospitali ya Mulago, Kampala. Bibi huyo alibebwa juu juu kutoka hospitalini na maafisa wa jeshi la Uganda na kuuawa. Bibi alichinjwa na kutolewa moyo wake na kutupwa porini, maskini ya Mungu. Madaktari na manesi walioingilia kati wakati bibi anaburuzwa nao walikwenda na maji. Amini alipogundua Israel walitumia uwanja wa Kenya na angalau aliapa kuishikiza adabu Kenya. Kwanza alitoa amri yule waziri wa kilimo Bruce Mackenzie aliyemshauri Kenyatta kuruhusu ndege za Israel kutua Kenya kushughulikiwa. Tarehe 24 Mei mwaka 1978, akiwa kwenye ndege kutokea Uganda kuonana na Jenerali Amin Entebbe, alitunguliwa kwenye vilima vya Ngong, Kenya, na maneno yakaishia pale. Mwaka 2003, Amini akiwa hoi kitandani, figo zake zimefeli, anapumulia mashine Amini. Serikali ya Uganda ilimsapoti Madina, mke wa nne wa Amini, kwenda kumuona alikolazwa Saudi Arabia. Madina alipofika kule alimuomba Museveni amruhusu Amini aje kufia nyumbani. Museveni akamwambia hiyo haina shida. Tatizo akifika huku atashtakiwa kwa uhalifu aliofanya. Agosti 16 mwaka 2003, Amini aliaga dunia na kuzikwa kwenye makaburi ya Ruwais, Jeddah, huko Saudi Arabia. Inasadikika mpaka mauti anamkuta Amini. Aliacha watoto 45 na kati ya hao kuna mmoja alirithi tabia zake. Ni bwana mdogo Faiza Wangita, mtoto wa Sara aliyezaliwa mwaka 1983 na Agosti 3 mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 24 alishtakiwa kwa mauaji ya kijana wa Kisomali huko mjini London. Alipoulizwa anakumbuka nini kuhusu Idi Amin, Museveni alisema anakumbuka Amini aliua. Mahusiano kati ya Museveni na familia ya Idi Amin ni mazuri. Watoto wa wajukuu wanashiriki vizuri katika shughuli za kujenga Uganda. Kwa sasa Tampo Amini, mjukuu wa Amini, mtoto wa Tabani Amini, ni mbunge kupitia chama cha Museveni. Hata Tabani mwenyewe, mtoto wa kwanza wa Amini, tena mwenye sura na umbo kama la baba yake, aliongoza kikundi cha kumpinga Museveni ni kaimu mkurugenzi wa usalama. Mwaka 2009, Rais wa Venezuela Hugo Chavez, yule aliyewahi kusema Rais George Bush ni shetani, aliibuka hadharani na kusema Idi Amin hakuwa muuaji na mla nyama za watu kama inavyosemekana. Badala yake alikuwa mwanaharakati na mtetezi wa nchi yake. Kuna viongozi wa Uganda waliopinga kauli hiyo, akiwemo Mary Karooro Okurut, msemaji wa chama aliyesema kwamba mtu yeyote anayedhania kuwa Idi Amin alikuwa ni mtu mwema atakuwa na matatizo ya akili. Imeandaliwa kwa udhamini wa Jafari G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini, pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Pamoja na Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Makala hii imeandaliwa na Dennis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa.
Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.